Is Amos Alex. I live at Kwelekwe. Yaya Sets about opposite side.
Nyuma yangu ni wanafunzi ambao wataingia hapa kwa gwaride maalum kuelekea mahafali ya 5, lakini pia maadhimisho ya miaka 10 ya shule ya Zanzibar Adventist Academy iliyopo hapa Mombasa visiwani Zanzibar. Muda si mrefu wataweza kuingia hapa kwa gwaride maalum, lakini pia kupata kutuonesha maonyesho mbalimbali, kadhalika masomo ambayo yanafundishwa katika shule hii. Ungana nami mwanzo hadi tamati ya habari hii. Hii ni KHD TV, utaungana nami Ibrahim Burhan, nyuma kamera ni Bwana Sadati Musa Al-Sadati. Karibu.
Ya kwamba yuko miongoni mwetu, na hata hivyo basi tukio hili ni nyeti sana, ni muhimu sana kwa maana ya kuonyesha kwamba huyu ndiye mgeni wetu rasmi kwa sherehe hizi za leo, na ni sherehe zinazoambatanisha matukio matatu. Hii nikiwemo ni sherehe ya mahafali darasa la 7, lakini pia kuna watoto wa KG2 ambao mwakani ni tarajali kwa darasa la kwanza, lakini pia sherehe kwa ajili ya kutimiza miaka 10 ya shule yetu toka imeanzishwa. Hivyo niwakaribisheni nyote tufurahie, na wakati tunapoingia sasa ndani ya ukumbi huu, nitaomba wageni wote tujiandae kwa kusimama tumlaki mgeni wetu rasmi pamoja na jopo lake kwa ajili ya kuanza ratiba yetu rasmi. Asante sana kwa tukio hilo, tumeshalikamilisha la kumvisha mgeni wetu rasmi scarf, na baada ya hapo gwaride likitangulia kwa ajili ya kumwelekeza wapi anapaswa kuketi tayari kwa ajili ya kuanza ratiba zetu. Asante sana. Naomba tusimame wote kwa ajili ya kuwalaki wageni wetu rasmi ambao wametufanya pia tuweze kushereheka pamoja kwa tukio hili la leo. Ni vema kama hautawiwa kunyamaza basi tukipiga makofi kwa maana ya kumlaki mgeni wetu anapoingia pamoja na lake, itakaa vizuri jamani. Makofi tafadhali wanapoingia ukumbini kwa ajili ya kuanza ratiba yetu. Asante sana. Akiwa mbele ya wageni wetu hawa ni mkuu wa shule anaitwa Madam Ellen Wakuru, basi nyuma yake akiwa ni mgeni rasmi.
Moja kwa moja tupate fursa ya kuweza kusikiliza risala fupi iliyosomwa na mwalimu mkuu wa shule hii ya Zanzibar Adventist Academy ambayo imesomwa kisha kutolewa majibu na mgeni rasmi wa shughuli hii ya leo katika mahafali haya ya 5 kuelekea miaka 10 tangia kuanzishwa kwa shule hii. Moja kwa moja tukamsikiliza ama tukawasikilize.
Risala ya shule. Ndugu mgeni rasmi, Zanzibar Adventist Academy ni shule inayomilikiwa na Jimbo Kuu la Mashariki Kati mwa Tanzania ECT. Inapatikana mkoa wa Mjini Magharibi na wilaya ya Magharibi B. Shule hii ilifunguliwa mnamo mwaka 2014 ikiwa na wanafunzi wanne. Kati ya hao wavulana walikuwa ni watatu na msichana mmoja. Kulikuwa na mwalimu mmoja na matroni mmoja. Ndugu mgeni rasmi, shule hii ilisajiliwa rasmi mwaka 2017 kwa usajili nambari RPS 110 na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar SMZ, mtaala wake ni wa Kiingereza. Ndugu mgeni rasmi, shule hii ni ya kutwa na bweni. Kwa sasa shule yetu ina ngazi ya kuanzia awali nursery wanafunzi 43, msingi wanafunzi 105 pamoja na sekondari wanafunzi 14 hadi kidato cha tatu. Jumla ya wanafunzi waliopo mpaka mwaka huu ni wanafunzi 162. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu inafanya vizuri katika matokeo ngazi ya taifa, mkoa na wilaya. Kwa mwaka jana 2022 shule yetu katika matokeo ya darasa la 4 imefaulisha wanafunzi wote, na katika matokeo ya kidato cha pili wanafunzi waliofaulu wote kwa ufaulu ufuatao: Division 1 1, Division 2 2 na Division 3 1. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ina wafanyakazi 21. Kati ya hao walimu ni 16, matroni 1, mpishi 1, mhasibu 1 na katibu msasi 1 pamoja na mlinzi 1. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ina ofisi moja kwa ajili ya mwalimu mkuu, vyumba 7 vya madarasa na vyumba 2 vya mabweni. Malengo ya shule. Ndugu mgeni rasmi, malengo makuu ya shule hii ni kuwakuza watoto kiakili, kimwili, kijamii na kiroho.
Nitazamiapo yetu watoto hawa kujengeka vyema kwenye maadili, wakimtii Mwenyezi Mungu katika utoto wao hadi wanapokuwa watu wazima. Naenda katika mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, tokea kuanzishwa kwa shule hii imefanikiwa kupeleka katika watoto kufanikisha watoto katika masomo yao mazuri na kuendelea katika kielimu na pia kiakili na katika mambo yao mengine katika jamii iliyotuzunguka hapa. Mapungufu. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo, shule yetu bado ina mapungufu ya mahitaji yafuatayo. Upungufu wa majengo. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ina upungufu wa majengo ambapo shule yetu inapungukiwa na vyumba 6 vya madarasa kwa ajili ya madarasa mawili ya awali, darasa la kwanza na darasa la saba, madarasa mawili kwa sekondari. Pia kuna hitaji ofisi ya walimu, ofisi ya taaluma, ofisi ya shauri na saa, vyumba vitatu na maabara, makataba moja, jengo la bweni, chumba cha kompyuta, jiko pamoja na store. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ina upungufu wa eneo ambapo eneo hili halitoshi kutokana na shule kukua kila siku na kuhitaji upanuzi wa miundombinu ikiwemo majengo. Ndugu mgeni rasmi, mahitaji ya shule naenda katika makisio yake, kupaka rangi pamoja na tiles hapa. Rangi ni 3,210,000. Kienda katika tiles ni 3,825,000. Makisio ya jiko na store zile ambazo zinaenda kujengwa pale, makisio yake ni 4,335,000. Jumla ya fedha zote zinazohitajika ni 17,548,000 ili kutimiza mahitaji yetu ya shule hii. Mapendekezo. Ndugu mgeni rasmi, uongozi wa shule unapendekeza yafuatayo. Ndugu mgeni rasmi, kwa kuwa shule inaendelea kukua na eneo lililopo halitoshi kwa upanuzi wa shule hii, uongozi wa shule unapendekeza kupata eneo jipya la kutosha la kujenga madarasa ya miundo mbinu mingine ya shule ikiwemo eneo la kufanyia makambi ya watoto ili tuweze kupata wanafunzi wengi na mchakato wa kujifunza na kufundisha uwe bora kwa sababu ya mazingira yakiwa mazuri. Asanteni. Imeandaliwa na uongozi wa Zanzibar Adventist Academy.
Mahafali safi, mahafali zindaba, mahafali shumata. Niwaachie wataalamu wa Kiswahili wakashughulike na tafsiri za hayo maneno mawili, shumata pamoja na zindaba, lakini mimi nitawasaidia tu. Labda shumata maana yake ni juu, juu zaidi ya mawingu, na mahafali haya ni ya viwango vya juu zaidi hata ya mawingu yalipo. Lile shumata nitawachia walimu wako hapa na wataalamu wa lugha wamekaa pale, wachungaji watawasaidia tafsiri ya neno zindaba. Mchungaji William Izungo, mkurugenzi wa elimu wa kanisa la Adventista wa Sabato jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania, Mwalimu Helen Dianga, mwalimu mkuu wa shule hii ya Zanzibar Adventist Academy, uongozi wa shule, wachungaji wa mitaa wote mlioko hapa, wageni waalikwa, wahitimu, wanafunzi, mabibi na mabwana, habari ya mchana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ni mshukuru sana Mungu kwa kunipatia nafasi, kibali na uzima bure wa kunifikisha katika siku hii kubwa maalum kabisa kwa ajili ya vijana wenzangu, watoto wetu Na wanafunzi wa shule hii ya Zanzibar Adventist Academy wakiwa wanahitimu sehemu ya masomo waliokuwa wakijifunza kwa muda wote ambao wamekuwa hapa shuleni. Nimshukuru pia Mungu kwa namna ambavyo amefanikisha maandalizi ya tukio hili. Limekuwa ni tukio la viwango vikubwa, na namna ambavyo ameturuhusu sote, si mimi tu, sote tulioko hapa tupate kuhudhuria. Basi jina la Mwenyezi Mungu na lihimidiwe. Ni ushukuru uongozi wa shule kwa kunialika ili nishiriki pamoja nanyi. Mwaliko huu niliupata miezi miwili iliyopita, na tumekuwa tukiwasiliana kwa karibu sana, tukiendelea kukumbushana na kutiana moyo ili siku hii ikafike tuweze kuhudhuria pamoja. Kwa bahati nzuri mimi hapa Zanzibar Adventist nina marafiki wengi. Kwa hivyo mwaliko huu si tu kushiriki siku hii ya mahafali, ni mwaliko wa kujumuika na marafiki zangu, ni mwaliko wa kujumuika na watoto wetu kusherehekea siku yao hii muhimu. Na hivyo ndugu zangu viongozi wa shule hii ya Zanzibar Adventist, Mwenyezi Mungu na awabariki sana. Niwapongeze sana Zanzibar Adventist Academy. Ukiona vyaelea ujue vimeundwa. Tulioyaona kwa wanafunzi hawa na marika yao ni mambo makubwa. Wanafunzi wananena lugha za kigeni kama wamezaliwa nazo. Wanazungumza Kiingereza, wanazungumza Kiswahili, wanazungumza Kiarabu. Yote haya ni ishara ya malezi mazuri, juhudi kubwa zilizowekezwa kuhakikisha hawa vijana, hawa wanafunzi wanapata ujuzi wa kile ambacho wanafundishwa. Na tuliyoyaona hapa leo ni udhihirisho wa kazi kubwa ambayo walimu na taasisi nzima mmeifanya kwa muda wote wa mafunzo ya wanafunzi hawa. Na hivyo viongozi, walimu, walezi na kila mmoja anayejihusisha na taasisi hii ya Zanzibar Adventist Academy, hongereni sana. Wahenga wanasema kula kutamu, kulima mavune. Ukiona tunasherehekea wanafunzi wananena Kiarabu, wananena Kiingereza, ujue walimu na hata wanafunzi wenyewe waliwekeza muda mwingi, waliwekeza nguvu ya kutosha kuhakikisha wanafunzi hawa wanapata elimu hii walioipata. Na hivyo kama nilivyosema, taasisi hii hongereni sana.
Mgeni rasmi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, mahafali hoye! Mahafali safi! Basi mgeukie jirani yako mwambie mahafali safi, mwambie wali upo na keki. Ndugu mgeni rasmi, leo ni siku ya pekee sana katika historia ya Kanisa la Waadventista wa Sabato Jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania, tukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo ya shule hii kutimiza miaka 10, lakini pia kuwa na mahafali ya pekee kwa namna ambavyo tumeona vijana wetu hao wadogo kwa wakubwa walivyopendeza sana. Tuwapigie makofi na vigelegele. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika mahali hapa. Lakini la pili, tunashukuru sana uongozi wa nchi hii chini ya Mheshimiwa Rais Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa uongozi wake mzuri Na viongozi wote walio chini yake kuhakikisha ya kwamba shule hii inakuwa hapa ikiendelea vyema kukiwa na amani na utulivu, na tunashukuru sana kwa namna ambavyo wamekuwa wakitupatia maelekezo hadi hapa tulipofikia ni kwa ajili ya jitihada zao. Makofi na vigelegele kwao. Niwaletee salamu za jimbo kutoka kwa askofu wetu Mchungaji Deogratias Bambaganya pamoja na maofisa wenzake, wamewasalimia sana na ametuma salamu kwa wazazi. Wazazi tunawashukuru kwa namna ambavyo mmetuamini, namna ambavyo tumeshirikiana. Kuwepo kwetu na kufika hapa katika miaka hii 10 ni kwa namna ambavyo wazazi tumeshikana pamoja na tunawapongeza sana. Tuwape zawadi wazazi.
Hawa hapa ni baadhi ya wazazi kadhalika wanafunzi ambao wameshiriki katika mahafali haya 5, lakini pia miaka 10 ya skuli ya Zanzibar Adventist Academy hapa hapa visiwani Zanzibar. Je, wana lipi ya kuyazungumza ama kuyazungumzia kuhusiana na shule hii?
Kweli nimebarikiwa sana. Mimi ni miongoni mwa washiriki katika kanda hii ya Zanzibar, katika jimbo hili la Mashariki Kati mwa Tanzania, nikitokea katika kanisa la Nungwi Central. Na kwa kweli nimebarikiwa sana na huduma ambayo shule imekuwa ikitoa kupitia elimu, na imekuwa imekitoa mchango mkubwa sana, na kwa kweli inasaidia wanafunzi, inasaidia hata jamii kwa ujumla. Maana elimu ambayo inatoa ni elimu ambayo inawalea watoto katika maadili ya kijamii, kiakili na hata kiroho pia. Kwa kweli leo pia nimebarikiwa na mahafali ya pekee sana ambayo kwangu yamekuwa ni mahafali ya kihistoria, kuona vijana wadogo na vijana wakubwa wakifurahi katika mahafali haya.
Kwa majina naitwa Nazieli Safieli Mkeni, ni mzazi wa Ellen Kalebu Kija ambaye amehitimu nasari kwenda darasa la kwanza.
Tuambie mahafali leo tumefanya hapa, shule unaionaje hasa?
Kwa kifupi shule ni nzuri. Ni nzuri, ni nzuri sana na ina maadili ya Kikristo ambayo sisi tulio wa Kristo tunapenda watoto wetu kulelewa katika maadili haya kiasi kwamba hawawezi kusahau yale maadili ya dini yao, tofauti na tungewapeleka nje. Kwa hiyo tunaweza kusema ni vizuri. Changamoto zipo, mapungufu yapo, lakini ndio hivyo, kwa sababu shule ni changa. Wakati mwingine tunaweza kusema haina uwanja wa michezo, haina sehemu ya watoto kucheza pazuri. Hamna kama shule zingine unaweza kukuta watoto wanabembea, kuna bembea nje, kuna vitu wanachezea, lakini tunaona kwamba ni kwa sababu ya eneo ni dogo, lakini kama uongozi wa shule ulivyosema, ina maana kipindi kitafika, pengine shule itabadilishwa, itajengwa vizuri, itakaa sawa na watoto wetu wataenjoy.
Ni mzazi wa Raymond na Rosemary Romanus Julius,
Kwa nini umechagua skuli ya Zanzibar Adventist Academy na sio skuli nyingine labda?
kwa sababu ina walimu ambao wanafundisha watoto vizuri na waliokuwa katika viwango vibora vya elimu, ndio maana nikachagua shule hii.
Kwa namna ambavyo
Alafu pia wana ukaribu sana na watoto, hata mtoto akiwa amekosea, mtu akiwa kama hana upungufu wa tatizo lolote, wanakuwa karibu kumjenga na wapo karibu sana na wazazi kwa ushirikiano.
Jina langu naitwa Sibia, nimemaliza darasa la 7 na napenda kuelekea form 1 kwa malengo ya kutimiza malengo yangu, nipate ufaulu mzuri katika maisha yangu. Na shule hii nimeipenda kwa sababu inafundisha vizuri na mwanafunzi anaelewa na ni shule ya kidini. Ndiyo ninavyojivunia kwangu mimi. Asanteni.
Na mtazamaji wa KHD Online TV, hadi kufikia sasa tunafika tamati kabisa mahafali haya ambayo ni mahafali ya 5, lakini pia ni miaka 10 tangia kuanzishwa kwa shule hii ya Zanzibar Adventist Academy hapa hapa visiwani Zanzibar. Shule hii kumbuka ipo katika eneo la Mombasa. Niliyekuletea ripoti hizi si mwingine ni mimi Ibrahim Burhan, nyuma ya kamera ni Mwana Sadati Musa El Sadati. Nikusihi kuweza kusubscribe, kulike na kushare. KHD TV, elimu ni hazina yetu.